Tunapoongea sasa hivi, kuna watu hawajajua kwamba ndio wakati wa kumtumikia Mungu. Tunapoongea sasa hivi, kuna watu hawajajua kwamba tutafute kujua nini tunachotakiwa kukifanya katika wito wetu. Malipo yako kwa mfanyakazi. Na ni mfanyakazi gani anayelipwa? Anayetimiza masharti ya kazi. Sharti mojawapo ya kazi ni kumaliza kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu si zalimu. Anasema matendo yenu yote mnayoyafanya kwa watakatifu na yale mnayoendelea kuyafanya, Mungu atayakumbuka. Tusome katika kitabu cha Isaya, Nabii Isaya mlango ule wa 48 na mstari wa 15 hadi ule wa 16. Na asubuhi ya leo naongea kuhusu kutimiza kazi aliyonipa Mungu. Mungu aliyemwita kila mtu amemwita kwa kumupa kazi ya kufanya. Mungu anapomteua mtu, anamteua mtu kwa kazi maalum ya kufanya. Mungu hawezi akakuita bure. Mungu hawezi akakuokoa bure. Na mtu yoyote ambaye anaitikia wito wa Mungu anatakiwa kujua alichomwagiza Mungu kufanya. Hapa tunaona mtu mmoja anaitwa Koreshi. Koreshi ameteuliwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu alipomteua hakumteua bure, akampa kazi aongee na wana wa Yakobo. Na unaposoma hiki kitabu mstari ule wa 15, kwa tafsiri yangu Biblia inasema, mimi naam, mimi ninayesema na kumwita, nimemleta naye atafaulu katika mambo au katika mipango yote. Mungu anayekuita, Mungu aliyemwita mtu, amwiti mtu bure. Asubuhi ya leo ninataka wewe na mimi tutafakari, tujue kwamba Mungu ametuita kwa sababu gani. Mungu ametutuma duniani kwa sababu gani? Na hapa kanisani tunakuja kwa sababu gani? Haleluya. Kama kuna mtu anafikiri kwamba aliitwa bure, yule mtu yoyote anayejua kwamba aliitwa bure, na yeye pia ni bure, na yeye pia hawezi kufanya kitu chochote kile, na maisha yake yatakwenda bure, hakutakuwa kusudi la Mungu hata moja, ataishi kwa hasara. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka wakati nimefundisha kuhusu to discover or to find your God purpose in your life, kujua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Nafikiri kuna watu walisikia wakapitisha tu, lakini kuna baadhi walichukua wakaangalia kwamba Mungu ana kusudi na maisha yetu. Lakini ninaongea kuhusu wito wako. Nilete mfano huyu dada ameimba, anasema Mungu aliniokoa. Amekuokoa kwa sababu gani? Amekuokoa kwa sababu gani? Ili nimtumikie. Utumikie kazi gani? Na ni kazi ipi unayoifanya? Kwa sababu kama mtu amekuita amekupa kazi, maana yake siku ipo atakuuliza kama kazi aliyokupa umeifanya na umeimaliza. Na mpaka sasa hivi hapa duniani kuna watu hawajajua kwamba Mungu atakuja kuwauliza hesabu za kazi alizowapa. Wengi sasa hivi hawataki kufa kwa sababu corona inakwenda inachukua watu. Wengi hawataki kufa. Lakini hawataki kufa, unafanya nini?
Unamwambia Mungu nini? Akuache kwa sababu gani? Akuache kwa nini unachokifanya? Akuache tu kwa sababu ya kwenda Kariakoo kula, kulala, kwenda sokoni kuuza, kula, kulala. Akuache kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekuumba kwa kusudi. Mungu amekuita pia kwa kazi maalum. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukawa kwenye kampuni lolote lile alafu usiwe na kazi maalum. Alafu usije ukaulizwa kwamba kazi uliyopewa. Wangapi leo kanisani hawataki kuulizwa? Wangapi leo wanakuambia sisi tunataka tukuja kuomba? Mungu hajakuita kwa ajili ya kumuomba. Kama kuna watu wanamuomba wapo miongoni mwa waombaji, wewe haupo. Mungu ameniita tu nije nimwabudu. Kama kuna watu wanamwabudu wapo, wazee 24 wanamwabudu usiku na mchana. Wamezunguka kiti cha enzi wanasema ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Wewe huwezi kuabudu hata dakika 10 eti unasema Mungu amekuita kumwabudu. Mungu hajakuita wewe uje umwabudu tu. Kuna kazi maalum ambayo unatakiwa uijue, ambayo Mungu amekuitia kufanya. Jean Paul Sartre alilia akasema, mea culpa, mea culpa, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, kwa sababu alikuwa anasema Mungu hayupo. Lakini hiyo siku alisikia muziki wake akasema, mea culpa, Mungu unisamehe. Anasema kama Mungu yupo manake mwanadamu ni mtumwa wa Mungu. Na ni kweli, kama Mungu yupo mwanadamu ni mtumwa wa Mungu. Ndio maana sisi ni watumwa wa Mungu. Lazima Mungu atutawale. Lakini kuna watu wanasema Mungu kama yupo mwanadamu ni mtumwa wa Mungu. Aamini kwamba Mungu yupo, anaamini kwamba shetani yupo, hivyo apate kuwa mtumwa wa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema Mungu anayeita mtu anampa kazi ya kufanya na anamtuma kwa kazi maalum. Mungu ni Mungu wa kazi maalum. Ndio maana wote hatufanye kazi moja. Ndio maana wote hata tunapokwenda kusoma hatuna na akili kiasi kimoja. Wengine tunasoma nao wametokea kwa madaktari. Mwingine unashangaa na kuwa sijui engineer. Mwingine amekuwa dereva. Lakini wote wanaweza kufanikisha maisha yao yakawa mazuri, lakini kwa kutokutumia kazi maalum moja. Lakini kila mtu akatumia kazi ambayo ni maalum kwake yeye. Kama ilivyo pia mahospitalini, madaktari wanapotibu, unakuta wanakuambia huyu hapa yupo pale kwa ajili ya kazi fulani, huyu ni daktari wa watoto, huyu daktari wa... Kwa hiyo kila kitu ambacho kiko kwenye utaratibu kina kazi maalum. Na pia katika wito wa Mungu pia kuna wito kwa ajili ya kazi maalum ya kufanya. Ninataka kanisa asubuhi ya leo ujiulize, kazi gani maalum ambayo Mungu alikupa wewe kufanya? Kazi gani leo kama selection imefikia, uchaguzi umechaguliwa? Kwa sababu sasa hivi hautasikia kwamba mtu aliumwa wiki mbili tatu. Unaweza kusikia jana alikuwa vizuri, leo amekufa na kesho mazishi. Kwa siku kama zile, kwa muda kama ule, kitu gani ambacho maalum ambacho wewe umekuwa nacho kwenye wito wa Mungu? Kitu gani maalum? Hivi ujue kwamba hauna kazi maalum. Mtu yote ambaye hana na kazi maalum kwenye wito wa Mungu, kama nilivyosema, hafanyi kitu kwa sababu hana cha kufanya. Niliwaambia mifano mingi sana hapa, nikawapatia mifano ya magari, nikikupa mifano ya vitu vingi, kwamba kila kitu alichokifanya mwanadamu kina kazi maalum. Nikawaambia nikawapatia paka mfano wa upepo ambao tunaweka kwenye matairi ya gari, una kazi maalum. Paka zile taa indicator zina kazi maalum. Paka wepa, kila kitu unachokiona kina kingine. Watakwambia hiki ni urembo. Maana yake kama unataka kuona urembo utakiangalia hicho kitu. Lakini ni mwanadamu tu mwingine ajue.
kazi yake. Sijui leo ikikutokea utapongezwa na nini? Ndio maana watu wote ambao hawana kazi maalum, kama hayupo hawezi kusikia kwamba mtu hayupo. Lakini kuna mtu kama hayupo mnasema fulani hayupo leo. Ndio maana ibada haikuwa vizuri, kwa sababu anajua kazi yake aliyopewa. Na malipo yapo pia kwa watu wanaoelewa na wale waliogundua kazi ya wito wao. Kwa hiyo kwa kila mtu ambaye hajue na afanye kazi yote ya wito wake kwa Mungu, hawezi pia akadai malipo, kwa sababu kila jambo tunalolifanya, kila kazi tunayoifanya hapa duniani inastahili malipo yake. There is a reward for every mission, for every work. Kila kazi unayoifanya kuna malipo yake. Kwa hiyo yoyote ambaye afanye kitu asitegemee kitu kama malipo. Bwana Yesu apewe sifa. Labda anataka kuchallenge tu kwamba uangalie unafanya nini. Kama umeitwa na hujapewa kazi, ina maana haonekani machoni pa Bwana. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa kwa baba yangu mdogo, kwa sababu nilichukua muda sana hivi nifike kukaa pale kwake. Ilichukua kama miezi miwili mitatu, hajawahi kutaja jina langu hata siku moja. Nilikuwa nafikiri ananiona au anione. Hata kunituma hawezi kunituma. Hata kutoka tu kusema John, osha gari, hamna. Nafanya kazi tu. Mimi nipo pale. Hata nenda barabarani nunu nikaona kwamba mimi sionekane hapa. Lakini siku alipoanza kunipa kazi, chukueni dereva mwende garage, hebu chukua pesa, nikaanza kuona kwamba huyu mtu ameniona. Kwa hiyo kama haufanyi kitu ni sawa sawa na kutokuonekana machoni pa Mungu. Kwa hiyo Mungu ategemee chochote kwako, kwa sababu tunasema responsible people are dependable. Watu ambao wanajua majukumu yao ni watu ambao tunawategemea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anakuita, anakuleta. Kama Mungu anakuita, anakuleta, anakupa kazi na utafaulu. Kwa nini anasema ninampa kazi atafaulu katika mipango yake? Kwa sababu mtu ambaye anaitwa na kupewa kazi na anaelewa kama amepewa na anaifanya hiyo kazi, lazima atafaulu, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Kama ni kazi ya Mungu amekupa na unajua unamtumikia Mungu, lazima utafaulu. Mungu hawezi akakuita akakupa kazi ya kufanya hivi upate kushindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtumishi wa Mungu alinipatia mfano mmoja, alikuwa na watumishi wake. Unajua kuwa na watumishi ni kazi sana. Miongoni mwa watumishi wake akaangalia kuna sehemu alikuwa anataka atume mtu aende na basikeli akapeleke kitu fulani sehemu. Lakini hiyo sehemu inatakiwa upite mbele ya kituo cha polisi. Na sasa polisi pale ukiwa unapita pale ukiwa na basikeli utakiwa upande. Hiyo ilikuwa ni kule nyumbani. Hata sababu ni usiku, usipande basikeli, utembe, uisukume tu au usiwashe taa. Sasa akaangalia watu akasema, huyu nikimwambia watumishi wake, huyu nikimwambia huyu yote maagizo yote nitakayompa atakubali, lakini asitayafanya. Kwenda ataenda, lakini kumwambia kwamba usipande basikeli pale atapanda, huyu atakamatwa. Akaangalia mwingine akaona kwamba miongoni mwa wale kuna mmoja ukimwambia yeye atatii. Sababu yeye ukimwambia A atafanya A. Ukimwambia usipande sukuma atasukuma tu. Na kuna watu unamwambia usipande sukuma, akitembea kidogo anapanda. Kwa hiyo bwana akatoka, akachaguliwa yule. Yeye akaenda akafanya kama walivyomwambia na akarudi. Anaporudi sasa, Aliyemtuma anasema umefanya vizuri sana, good, umefanya vizuri sana. Ndani mwake yule aliyemtuma na kumpa kazi akaona kwamba amefaulu kazi aliyoifanya. Lakini aliyefanya kazi siku moja amekaa kwenye kikao cha watumishi. Akasema, mchungaji, nina jambo la kusema. Mimi nina dugudugu. Ya nini? Wakati anaonekana kwamba ni mtiifu kabisa. Unajua hiyo siku ulinishusha sana, ulinidharau sana. Ulinidharau sana. Na nini nilikudharau? Miongoni mwa wale watu wote na watoto wadogo, alafu mimi tu ndio ulinituma nikapeleke mzigo na baskeli. Niliumia sana. You can see people. Bwana Yesu apewe sifa. Yakasema, unajua kwa nini nilikutuma wewe? Unajua kwa nini nilikuchagua wewe? Hii ni historia ilifanyika. Lakini ndio gisi ilivyo na watu wa Mungu kanisani leo. Kuna watu wanasikitika sana kwa kazi ambayo Mungu amewapa kufanya. Wanasema singenipa mimi hii kazi. Hii sauti ya uimbaji usingenipa mimi. Ninasikitika siwezi kuimba. Waimbe wale. Yule aliyempa kazi alisikitika sana. Akasema, tazama, niliona kwamba wewe unafaa kwa sababu this is your quality. Hii hapa ambayo haiko kwa wao wengine. Lakini mtu asiyejielewa hawezi akafurahi hata mara moja. Hawezi akaona kama ni jambo la maana. Bwana Yesu apewe sifa. Nilichukiwa siku moja na dada mmoja, walikaa kwangu. Anataka kusafiri. Akasema, mchungaji, nataka nipande gari ya IT nirudi nyumbani. Mimi nikamwambia, wewe ni mwanadada, siwezi nikakuwa kwenye gari ya IT. Kwanza mimi sipendi kupanda gari ya IT. Mimi nitakulipia basi. Akasema hapana, mimi nataka niende na IT. Mimi nikamwambia IT auende nayo. IT ni yale magari yanatoka bandarini yale temporary immatriculation. Mimi nikasema nitakulipia basi. Na gari za IT nilikuwa nazo. Alikuja mjomba yetu, mjomba yake na mke wangu na rafiki zetu wengine. Mimi nikasema hapana, wewe utakwenda na gari ya basi. Tunapenda uende na gari ya basi. Ndio dada alichukia sana. Kwa nini? Nikamwambia hapana, wewe utakwenda na basi tu. Nataka ninunue vitu, nasema hapana, bora ununue tu vitu weke kwenye basi. IT zikatoka zikaenda zimefika Mikumi. Hajamaliza Mikumi, majambazi wakatokea. Wakamimina risasi kwenye magari yote matatu. Bahati nzuri hakuna mtu aliyekufa. Waliwanyang'anya mpaka nguo za mwilini. Mzigo wote uliowekwa kwenye hiyo gari ulichukuliwa wote. Na hawakuweza kwenda, wakaanza kuomba, wakarudishiwa passport tu, wakarudia Dar es Salaam. Walipofika Dar es Salaam, nimempigia simu na mwelezo na ile IT ulikuwa nataka upande. Kilichofanyika, akasema mchungaji, sitasahau jambo mbaya ulionifanyia maishani ni kukataa kuniingiza kwenye IT. Alichukia sana hadi leo. Tunapoongea sasa hivi, kuna watu hawajajua kwamba ndio wakati wa kumtumikia Mungu. Tunapoongea sasa hivi, kuna watu hawajajua kwamba tutafute kujua nini tunachotakiwa kukifanya katika wito wetu. Malipo yako kwa mfanyakazi. Na ni mfanyakazi gani anayelipwa? Anayetimiza masharti ya kazi. Sharti mojawapo ya kazi ni kumaliza kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu si zalimu. Anasema matendo yenu yote mnayoyafanya kwa watakatifu na yale mnayoendelea kuyafanya, Mungu atayakumbuka. Mpendwa, umeitwa kwa ajili ya kazi maalum. Mungu hawite mtu bure. Mungu anakuita, anakupa kazi maalum. Ndio maana tuna watu hapa Tanzania wanaitwa missionary. Hata mimi kazi ninayofanya na missionary. Tuna watu wanaitwa missionary. Huwezi ukaitwa missionary alafu usijue kwa nini umeitwa kuwa missionary.
Umeitwa bure, umeokolewa bure, na umekaa kanisani bure. Ndio maana mpaka sasa hivi wapagani kuweza kupata neno la Mungu inakuwa vigumu. Mpaka sasa hivi namna hata kushawishi ambaye yuko pembeni yako inakuwa vigumu, kwa sababu haujajua kwamba wewe umeitwa kwa kazi maalum. Mungu kumwita mtu kumpa kazi maalum, Mungu kumwita mtu kumpatia shughuli pia maalum. Kazi yote maalum ni kazi unatakiwa uifanye. Na watu wengi wanafikiri kwamba kazi maalum katika wito wetu ni kuhubiri madhabahuni. Wengine wanafikiri kwamba kazi maalum katika wito wetu mpaka nisafiri niende sehemu nikahubiri, hapo ndio nimefanya kazi ya Mungu. Kazi maalum, wote hatujaitwa tu kuhubiri madhabahuni, na wote pia hatujaitwa tu kwenda kuhubiri mitaani. Wengine tumeitwa kufanya kazi kanisani, lakini sio ya kuhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine tumeitwa tu kwa ajili ya usafi kanisani, lakini si kwa ajili ya kuhubiri. Wengine tumeitwa tu kwa ajili ya usafi chooni, lakini si kwa ajili ya kuhubiri. Madhabahuni apewe hata dakika moja, lakini anasema I am here for a special assignment. Wengine tumeitwa tu kwa ajili ya magari. Sisi tuko huku ndani, yeye hana na gari, yuko nje pale anaangalia magari ya watu. Anazunguka tu magari ya watu yasibiwe wala yasiandikwe wala yasiharibike. That is a special assignment. Lakini wote tukifikiri kwamba tunaitwa tu kwa ajili ya madhabahu, wote tumeitwa tu kwa ajili ya kuwa watupatie majukwaa nje tuhubiri. Kama hivyo vitu viwili ndio focus zetu. Nataka asubuhi ya leo ujue kwamba kuitwa kwa ajili ya kufanya kazi maalum sio tu kuwa madhabahuni. Ndio kitu kinachofanya kwamba makanisa tunashindwa kuendelea dakika mbili tatu. Unasikia mtu anasema mchungaji, nimesikia wito. Ukisikia mtu anasema nimesikia wito, maana yake anashakuwa na uwezo wa kukusanya watu wawili watatu, na alisha kwanza kuombea watu wanaanguka. Kwa hiyo moja kwa moja wito umekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napendaka sana nikisikia mtu anafungua kanisa. Fungua, mimi fungua usikie kanisa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kazi tuliyopewa inatoka kwenye wito mkubwa wa Kristo. Alipowaita wale 12, Biblia inasema akawaita wale 12, akawatuma. Yeye Kristo alitumwa kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alikuja duniani kufanya nini? Kuna mtu anaweza kunijibu kazi kubwa aliyokuja kufanya duniani? Alikuja kufanya nini? Kristo alikuja duniani kwa ajili ya kutufia sisi na kuchukua dhambi zetu. Na alipokuja akusita, pamoja na yote yaliyokuwa ameyapitia, akusahau kwamba nimekuja kwa ajili ya kazi maalum. Wanafunzi wake walikuwa hawamuelewi. Akikaa nao hawamuelewi, akiwa anawaeleza hawamuelewi. Wanakula mikate wanafanya, lakini yeye hakupoteza dira. Mpendwa, jinsi alivyotumwa Kristo, akapitia kwenye kizazi cha mwanamke, akazaliwa na mwili wa damu na maji, ndivyo na wewe pia ulipitia kwenye kizazi cha mwanamke na wewe ukazaliwa. Wale mitume walizaliwa, walikuwa na mababa na wamama kama wewe na mimi tulivyokuwa na wazazi wetu, lakini walijua kwa nini Kristo aliwaita kupitia wito mkuu alioupata kutoka kwa Baba. Mungu amwite mtu bure.